Videos, karibu sana Malkia Foods. So leo tutajifunza namna ya kutengeneza donuts soft laini, mahitaji yake ukiwa nayo nyumbani, lakini rahisi sana kuandaa na kuenjoy na familia yako. So kama ni mara yako ya kwanza kuja mahali hapa, karibu sana na usisahau kusubscribe ili uendelee kuona videos nyingine wa kwanza, lakini pia kuturn on notification. Kama ni mara nyingine unarudi, ninakupenda sana. Hapa tuna ingredients zetu, nimeandika kwa Kiingereza, usijali kwa sababu section inayofuata nitakuonyesha kwa Kiswahili. Tuna maji kikombe kimoja na nusu ya vuguvugu, tuna Prestige vijiko viwili, tuna sukari kikombe moja ya robo, tuna hamira kijiko kimoja, chumvi robo kijiko, mayai mawili pamoja na unga kilo 1. Kwa hiyo tutakuwa step namba 1 ambayo tutaweka yale maji yetu kikombe kimoja na nusu ya vuguvugu kwenye bakuli, kisha tutaweka kijiko kimoja cha sukari, alafu tutaweka na ile hamira yetu, kisha tutachanganya vizuri na kuacha iumuke. Hii step ni muhimu sana ili kujua kama hamira yako ni active. Kwa hiyo siku zote kabla ya kutengeneza kitu chenye hamira unaweza ukatumia hii njia. So baada ya kuchanganya vizuri tutaiweka pembeni na tutasubiri kiasi dakika 3 mpaka 5 na hamira yetu itaumuka na kuonyesha mapovu juu. So baada ya dakika 5 hamira yetu itakuwa inaonekana kama hivi unavyoona hapa, ni imeumuka, ndio maana unaona ina mapovu. Sasa tutaendelea kwa kuweka ingredients nyingine ambazo ni unga, sukari, chumvi pamoja na yale mayai. Kisha tutachanganya vizuri kabisa na mkono kwa sababu ndo tunaanza kukanda, na tutaanza kuchanganya vizuri kama unavyoona taratibu mpaka ingredients zetu zote zitachanganyikana vizuri. Tukichanganya vizuri, unga ukishikana, ni muda wa kuweka ile bata. Kumbuka tuliweka vitu vikavu, hatukuweka bata. Kwa hiyo tutaweka bata na tutaendelea kukanda na bata. Lakini pia wakati nakanda nilisahau kuweka iliki, and mimi sio mpenzi wa kupika vitu vya ngano vikiwa havina flavor. Kwa hiyo nikakumbuka immediately na nikachukua iliki nikaongeza kiasi. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia flavor nyingine yote kama vanilla na kadhalika. Na baada ya hapo nimehamishia chini ili nikande kwa urahisi. Sasa ili kupata donuts soft na laini kama ulivyoona za kwangu, ni vizuri kukanda sana. Kwa hapa tutakanda kiasi dakika 20. Unaweza ukaseti timer yako ya simu na ukawa unakanda kama ninavyofanya dakika 20. Ikiwa inashika mikononi, wewe usijali sana, endelea, kwa sababu jinsi unga unavyolainika utaanza kuachia kwenye mikono yako na kujifomu wenyewe ukawa unajishika kwenye donge kama hapa. Baada ya dakika 20 za kukanda, utaona unga wako unakuwa soft kama hivi. Tutatumia tena dakika 5 kupiga chini na kukanda, kupiga chini na kukanda. Hiyo kupiga chini inazidi kulainisha donge lako kwa sababu tunataka donuts ambazo ni soft sana na nzuri. Baada ya hizo dakika 5 utaona donge lako liko soft namna hii. Nadhani unaona donge langu lilivyo soft. Hii ndo aina ya donge ninalolitaka, lisiwe lina mabaka mabaka ama mvutano kwa juu, liwe as soft as such. Utaweka pembeni, halafu utachukua baking paper. Kwa wale watauliza baking paper unapata wapi, unaweza ukaenda supermarket ama maduka ya keki utapata, na utatengeneza hiyo karatasi kwa style niliyofanya hapa, na kisha pia utakata kama mimi ninavyoonyesha, na nia ni kupata vipande vinavyolingana kwa ajili ya kuweka donuts zetu. Baada ya kupata hivi vipande sasa utapanga kwenye tray yako ya kupangia donuts na utanyunyizia unga wa ngano. Ni muhimu sana kwa sababu usiponyunyizia donuts zako zitashika. Hapo tulikuwa tumeweka donge letu pembeni kwa zile dakika zote tulikuwa tunakata kwa ni kama dakika 10 ili lipoe vizuri. Sasa limepoa, tutaendelea na step nyingine ambayo ni kukata donuts zetu. Tutakata segment ya madonge mawili kama ile moja nilokata pembeni, alafu tutabaki na donge lingine kama hili, na lenyewe tutaanza kulisukuma kwa ajili ya kukata donuts.
Ninashauri unaposukuma donge la kukata la donut usisukume lembamba sana kama vile la mahamri ama la chapati. Leo ni nene kwa mbali kidogo, sio sana. Mimi nimeweka alama na hiyo donut cutter hapo, halafu nikishaweka alama nitakata. Kama huna donut cutter, tumia glass pana, alafu tumia tena na kitu kidogo ambacho kinaweza kukuwekea duara ya katikati kukata hapo katikati ili upate donuts kama za kwangu. Lakini ni vizuri ukainvest kutafuta donut cutter, ni cheap tu, nadhani haizidi hata 8,000 au 10,000. Baada hapo panga donuts zako kama hapo, uziache ziumuke kwa dakika 45 mpaka 50 na zitakuwa kama hivi. Kisha bandika mafuta jikoni na utajaribu kwa mti kama hivyo, ukiona yamechemka basi utachukua donati yako na ile karatasi utaimiminia kwenye mafuta kama unavyoona mimi ninafanya. Ukishaweka donuts zako kwenye mafuta, usizigeuze wala kuzisumbua, ziache ziive upande mmoja mpaka ziwe brown, alafu ndipo utageuza upande mwingine. Kufanya hivyo itakusaidia donuts zako kuweka hiyo laini nyeupe pembeni, lakini pia usisahau donuts zinaumuka pia kwenye mafuta, kwa hiyo zitazidi kuumuka vizuri na kuacha hiyo space vizuri. Tip nyingine ni usitumie mafuta mengi sana kwenye kukanga donuts kwa sababu yakijaa yakiwa mengi ukidumbukiza ikizama kwenye mafuta basi haileti ile haipati nafasi ya kupika upande mmoja na kuacha katikati kuwa na rangi nzuri. Ukijiridhisha donuts zako zimekuwa na rangi nzuri pande zote mbili, utatoa na kuweka pembeni kwa ajili ya kutoka mafuta, na utaendelea kwa utaratibu huo huo kukaanga donuts zako zote zilizobaki. Donuts hizi ni soft, ni laini na nzuri na unaweza ukaziglaze kwa kitu chochote kile kama chocolate, lemon glaze, whipping cream na kadhalika na ukaenjoy. Nadhani umeona donuts zetu zilivyokuwa ni soft, laini, nzuri na zinapendeza sana. Hope utapenda, utajaribu, usisahau kunipa feedback and enjoy dears. Bye.